Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kama umepata nafasi ya kusikiliza vizuri sana wimbo wa msanii wa muziki wa Bongo Flava ambao ulimtoa kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, Madee Ali, aliwahi kuimba kwamba kazi yake Mola huwa haina makosa, anapanga atakalo, anafanya atakalo, kwa sababu duniani yake na hakuna analolishindwa. Hiyo ndo kauli ambayo amewahi kuimba Madee Ali kupitia wimbo wake ambao ulitoka miaka ya 2000 na ulikuwa ni moja ya wimbo ambao ulifanya vizuri sana sana sana. Siku ya jana ni siku ambayo tumepokea taarifa, inaweza kusema ni taarifa mbaya sana kwa Watanzania wengi. Ni taarifa ya ajali ambayo ilitokea kwa kuzama kivuko cha MV Nyerere ambacho kinafanya safari zake Ukara na Bugorora, na ni taarifa ambayo kwa kweli Watanzania wengi iliwashtusha sana baada ya kupokea taarifa hiyo ya hicho kivuko kuweza kuzama. Na taarifa zilikuwa zinatoka na kutuambia kwamba baadhi ya miili ilipatikana, wengine wakiwa tayari wamekutwa na umauti, lakini wengine wakiwa bado wana uzima. Na mpaka siku ya jana usiku ilikuwa ni watu 44 ambao waliripotiwa kuweza kufariki, na siku ya leo pia ikasemekana pia miili mingine 42 imepatikana. Kwa hiyo jumla ikawa ni watu 86 ambao wamefariki au miili yao imekutwa ikiwa tayari wamefariki. Na siku hii ya leo pia taarifa ambayo imetoka ni kwamba miili imeongezeka mpaka kufikia 100 ya watu ambao tayari wamefariki. Hiyo ni moja ya taarifa ambayo tumeipokea kwa majonzi sana, na taifa pia kidogo limeshtuka na kuweza kuweka kilio chao kwenye hii ambacho kimetokea saizi. Sasa baada ya taarifa hiyo pia nimeona mastaa mbalimbali wa hapa nyumbani Tanzania pia wamejitoa na kuweza kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamepoteza ndugu, lakini pia wametoa pole kwa wale ambao wanapitia kipindi kigumu sana hichi cha kupoteza ndugu zao. Na miongoni mwa watu ambao wametoa pole kwanza ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amesema, nimeshtushwa na kusikitishwa sana na ajali ya MV Nyerere. Nawapa pole wote waliopoteza jamaa zao na nawaombea wote walionusurika kupona haraka. Kwa wakati huu na waomba tutulie wakati juhudi za uokoaji zinaendelea. Hiyo ni ya kwake Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na mpaka saizi bado haijajulikana idadi kamili ya watu ambao walikuwepo kwenye kivuko hicho, lakini miili ambayo imepatikana ya watu tayari ambao wamefariki ni watu takriban 100. Hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zimetoka kutoka kwenye website mbalimbali ikiwemo Bongo 5 pia ambao tayari nao wametoa takwimu hiyo ambayo imetoka pia. Lakini watu wengine ambao wametoa comments zao au wametoa maoni yao au salamu zao za rambirambi, nimeona pia kiongozi wa kisiasa wa upinzani pale Kenya Raila Odinga kupitia Twitter account yake amesema, I send sincere and heartfelt condolences to families who lost loved ones in the MV Nyerere tragedy in Tanzania. I mourn with the people of Tanzania at this very difficult moment. May God grant peace and strength to families, the caregivers and the Tanzanian nation. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika kiongozi huyo wa kisiasa kutoka Kenya Raila Odinga kupitia kurasa yake ya Twitter, akitoa pole zake kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamepoteza ndugu zao pia. Lakini nimeona pia posti ya Mohamed Dewji Mo, mfanyabiashara maarufu nyumbani Tanzania, amesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi na wasimamie abiria wote na wanahusika kwenye shughuli za uokoaji, tuwaombee ndugu zetu. Lakini comments nyingine ambayo naiona ni ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo, amesema ninawaombea majeruhi wote wa ajali ya MV Nyerere wapate nafuu haraka. Natoa pole kwa DC Ukerewe, RC Mwanza, mbunge, viongozi, ndugu jamaa na marafiki wa waliopoteza maisha kwenye ajali hii. Mwenyezi Mungu akawapatie nguvu, hekima, weledi na hasa faraja. Mungu ibariki Tanzania. Hiyo ni kurasa ya Instagram, by the way ya Twitter ya bidada kuitwa Jokate ambaye pia ni mheshimiwa kwa sasa, ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Naona pia posti ambayo ameposti Flaviana Matata, huyu ni mwanamitindo na yeye ameandika kwamba MV Bukoba, MV Spice and now MV Nyerere.
Are we ever gonna learn? Hivyo ndo ambavyo ameandika akimaanisha ajali ya MV Bukoba, MV Spice na sasa hivi MV Nyerere. Lini tutajifunza au kuna kitu ambacho chochote kinajifunza katika hili ambalo limetokea? Hivyo ndo ambavyo ameandika Flaviana Matata kupitia kurasa yake ya Twitter. Lakini Hamisa Mobetto ameandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun MV Nyerere. Hivyo ndo ambavyo ameandika kupitia kurasa yake ya Instagram. Lakini pia naona posti ya Diamond Platnumz pia ameweka mshumaa na kuisindikiza na maneno ambayo yanasema MV Nyerere hashtag. So hao ni baadhi ya watu maarufu ambao pia wameandika kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii kuonyesha jinsi gani ambavyo wameguswa baada ya kupokea taarifa hii ya kuzama kwa kivuko hicho cha MV Nyerere ambacho kimetokea huko Ukerewe. Kwa ni moja ya kitu ambacho kimewapa watu simanzi kubwa, hasa taifa, kwa kupoteza nguvu kazi kubwa ya taifa. Na sisi kama timu ya Mwendokasi tunasema Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi, amin. Lakini pia wape nguvu na faraja wote ambao wamepoteza ndugu jamaa na marafiki katika kipindi hichi kigumu ambacho wanapitia, lakini pia awasaidie wale waokoaji pia waendelee na moyo huo huo wa kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba wanawaokoa ndugu zetu wengine ambao bado hawajapatikana. Pia hicho ndio kikubwa ambacho tunaweza kusema kwa wakati huu.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.